Hi everyone, na karibu tena katika chaneli yangu, na leo nawaleteeni pishi zuri sana la kupika noodles, ama unaweza pia kutumia tambi za kawaida, na inaitwa noodles stir fry. Na kwa mahitaji tutaanza kukata mboga mboga zetu, na hapa unaweza kutumia vegetable yoyote ambayo wewe uko na uwezekano wa kuipata kwa haraka. Na hapo ninakata pilipili nyekundu ambayo ni tamu, na viungo vyako hapa utakata kwa staili hiyo ya marefu, julienne style wanaita. Na ukishavikata viungo vyako kama hivyo utaviweka pembeni. Na hapa ni maandalizi tu ya viungo ambavyo tutatumia. Na kwa recipe hii ni vizuri sana kuandaa vitu vyako kabla ya kupika, ili wakati wa kupika uwe tayari unaweka umakini zaidi kwenye chakula chako, ili usije ukaunguza ama ukapika chakula ambacho hakikuwa vizuri. Na baada ya hapo pia nitumia majani ya vitunguu kama mnavyoona, na vile vile kuna hii mboga inaitwa pak choi, lakini kama hauwezi kuipata unaweza ukatumia mboga ya Chinese. Najua wengi mnaifahamu mboga ya Chinese, na utatumia tu sehemu ya majani kama mnavyoona hapo, na utakatakata vizuri na utaweka pia pembeni. Na baada ya hapo utakatakata cabbage, na hapa kwenye recipe hii kutumia cabbage ni optional kabisa, sio lazima. Kama haupendi usitumie. Vile vile nimetumia kitunguu maji saizi ya kati, na pia vile vile nimekikata kwa marefu kama mnavyoona hapo. Na baada ya kuvikata vitu vyako utaweka pembeni. Na vile vile nimetumia karoti ya saizi ya kati na nikaipara kwa marefu. La pia unaweza kutumia paruzo la karoti tu ukapara karoti yako kwa marefu ama sehemu ambayo ni kubwa kwenye paruzo lako la karoti. Na baada ya hapo viungo vyetu vinaonekana kama hivyo. Vile vile kama unapenda pilipili unaweza kutumia, lakini pia sio lazima. Hatua inayofuata tutaenda kumarinate nyama yetu ambayo ni steak. Na jinsi tunavyomarinate nyama hii pia inafanana kabisa na recipe ambayo nilishare ya pepper steak. Kwa hiyo utatazama video ambayo ilipita ya pepper steak kujua tumemarinate vipi. Utaweka asali kijiko kimoja, cornstarch kijiko kimoja na nusu, pamoja na pilipili manga na mafuta kiasi, na utachanganya vizuri. Na baada ya hapo utaweka ipumzike kabla ya kuipika. Na vile vile utaandaa sosi yetu ya kupikia ambayo ni soy sauce, cornstarch pamoja na pilipili manga, na utaiweka pembeni, tutatumia wakati tunapika. Baada ya hapo utaandaa bakuli lako, na hapa mimi nimetumia noodles ambazo ni medium egg noodles, na utaziweka maji. Lakini kama utatumia tambi za kawaida unabidi uzichemshe kwanza na uzichuje maji ndio uendelee kuvipika. Baada ya hapo utaweka sufuria yako jikoni na mafuta vijiko vitatu, alafu utaanza kuipika steak yako mpaka pale itakapokuwa imeiva. Na baada ya hapo utahakikisha kwamba steak yako imeiva vizuri, yani isikauke sana, inatakiwa ibaki moist kidogo ndio inapendezea kwenye pishi lako hili. Na kama mnavyoona hapo steak yetu tayari imeiva, utaitoa pembeni na tutaanza sasa kupika noodles zetu. Utaweka mafuta kijiko kimoja jikoni, vitunguu maji pamoja na kitunguu thomu na tangawizi kijiko kimoja cha chai, na utachanganya mpaka vichanganyike kwa takriban dakika moja hivi. Na baada ya kuchanganyika utaweka nyama ambayo tayari ulishaipika, yani ulisha stir fry, na utachanganya mpaka ichanganyike vizuri. Na ukifanya hivi kwa recipe hii, nyama inakuwa inachanganyika vizuri na kitunguu thomu na tangawizi inakuwa na ladha nzuri sana. Baada ya hapo utaweka noodles zako na utakuwa tayari umeshazichuja maji, na kama ni tambi za kawaida pia hakikisha umeshazitoa maji baada ya kuzichemsha ndo uchanganye. Baada ya hapo utaweka robo kijiko ya bizari ya mchuzi na utachanganya vizuri mpaka tambi zako zichanganyike pia. Na hapo unaweza kutumia dakika 2 mpaka 2.5 kwenye kufanya hivyo. Na baada ya hapo utaweka mboga mboga zako zote na utachanganya mpaka zichanganyike vizuri. Na pia utaweka sosi yako ile ambayo tuliandaa kwa kutumia dark soy sauce, corn flour pamoja na black pepper, na utachanganya vizuri mpaka vile vile vichanganyike kabisa. Na pishi hili ni lizuri sana kama unapika aina yoyote ile ya pasta. Ukifanya kwa recipe hii, yani unatengeneza chakula ambacho kinakuwa na nutrients zote, unakuwa na protein ndani yake, vitamins, na vile vile unakuwa na starch, yani kinakuwa balanced. Na vile vile kama unapendelea mbegu za ufuta kama mimi utaweka, lakini sio lazima. Vyakula vya stir fry mimi napenda kuweka sesame seeds, inapendezesha chakula. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, na chakula sasa hivi kiko tayari. Unaweza kukisave kama lunch au dinner, yani ni recipe nzuri sana. Na kama utajaribu recipe hii, tafadhali naomba unitumie mrejesho kwenye Instagram yangu ya fooddiaries_tz. Asanteni sana, tafadhali kama umependa video yangu ushare na wengine. Tukutane tena kwenye video zijazo. Bye.